Karibu Mheshimiwa Rais.
Mojawapo ya ajenda kuu ya Kenya Kwanza wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 ilikuwa kupunguza gharama ya maisha ili kuwapa Wakenya afueni maishani. Na katika hotuba yake ya kwanza alipochukua hatamu za uongozi, Rais William Ruto aliweka bayana kuwa kibarua chake cha kwanza kilikuwa kushusha gharama ya maisha nchini.
I promise to make every Kenyan proud and to ensure the economic well-being of all of us.
Lakini miaka 2 baadaye, Wakenya wanahisi afueni au la?
Maoni yangu, rais hajafanya kazi, hajafanya any mradi.
Tulikuwa tunaambiwa Ruto ni muongo na ni mtu wa kutangatanga huku kote, hakuna kitu anafanya. Alituahidi vitu mingi, lakini hizo vitu hakuna kitu moja amefanya.
Bado Ruto akona kazi mingi sana ya kufanya, sababu kama sisi walemavu nikaa tumetengwa.
Tulikuwa anatuambia sukari tutakuwa tunanunua chini. Hakuna kitu inaendelea Kenya.
Kuzidi kupanda kwa gharama ya maisha ni kati ya masuala yaliyowafanya Wakenya kuandamana wakipinga utawala wa Rais Ruto. Katika mpango wake wa kufufua uchumi wa kitaifa, Rais Ruto alipania kuboresha sekta mbalimbali kama vile uzalishaji wa chakula, huduma za miundombinu, elimu na afya. Hata hivyo, changamoto kuu imekuwa mzigo wa deni la kitaifa.
Our goal is not just to provide relief and recovery to restore the situation, but to invest and unblock the huge economic potential.
Baada ya maandamano yaliyoandaliwa na kizazi cha Gen Z, Rais Ruto alionyesha dalili za kudhibiti madeni ya kitaifa, kuongeza mapato na kupunguza matumizi ya fedha serikalini, hatua ambayo bado inapingwa na viongozi wa upinzani.
We are called upon to start renewing our commitment and offer dutiful service to Kenya. We are part of a progressive effort that must reclaim our country. We are just starting now.
Wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wanasema kuwa hali ingekuwa mbaya hata zaidi iwapo mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ungepita na kuanza kutumika. Baadhi ya masuala yanayoendelea kuibua tumbo joto katika serikali ya Kenya Kwanza ni utumizi mbaya wa fedha, rais akilaumiwa hasa kutokana na safari za mara kwa mara kwenda nje ya nchi, ikikumbukwa kuwa amesafiri mara 66 katika kipindi cha miaka 2 baada ya kuchukua usukani.
Nasikia kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii? Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya, mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele.
Migomo ya mara kwa mara nchini inayoendelea kuathiri sekta mbalimbali kama vile elimu na afya, Wakenya wakiendelea kuwa na matumaini kuwa yote walioahidiwa na wanayoendelea kuahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza yatatimia. James Mwangi, Undugu TV.